Naitwa Flora Mwachibya, natokea Mbande. Mimi nafanya biashara, nauza maandazi. Nilikuwa nimelala usiku ndo nikakuta message imeingia, nikaifungua, nikaisoma, nikaielewa. Kwa hiyo ilinigusa na mimi ndo ikabidi nielezee kilichonitokea, yani babake mtoto
Anaitwa nani?
anaitwa Linah.
Linah. Naam, kilichotokea?
Nilikuwa nakaa na mwanamume hapo Mtongani, nimeishi naye karibu miezi kama 8. Bahati nzuri nikapata ujauzito. Nikapata ujauzito sawa. Mimba ikafikia miezi 6, naona mtu akaanza kubadilika ndani. Akirudi ananipiga usiku, amelewa, ananipiga, anaanza kuniambia kwani wewe usiondoke, ina maana wewe unang'ang'ania hapa kwangu? Nenda kwenu, hata siku moja huwezi kwenda kwenu. Nenda nyumbani kwenu ukasalimie. Na wakati siku zote nilipokuwa kabla sijapata ujauzito tulikuwa tu tunaishi vizuri. Basi siku hiyo ndo akaniambia nenda nyumbani kwenu ukasalimie. Akanipa hela 10,000 nikaondoka. Nikaenda nyumbani kwetu Mbande. Nimeenda huko nyumbani nimekaa wiki tuseme. Kumbe mimi nilivyoondoka ile siku aliniambia niondoke, zikapita siku 2 pale nyumbani, ile nyumba tulikuwa tunakaa kahama.
Alikuwa kama mchezo hivyo, alikuwa anakuandaa.
Akaama. Kuhama, nikasema nimekaa kule wiki. Nirudi nikimpigia simu, simu zake ni kunitukana. Nirudi pale nakuta chumba kipo cheupe. Yeye kashaondoka. Watu wanaona mwenzio ameona ile siku ile tulipoondoka mwenzio akafanyaje? Kesho yake akahamiana. Da. Nikimpigia simu ananiambia mimi kwa sababu yeye ni mtu wa Tanga. Ananiambia mimi hata Dar es Salaam hii sipo.
Mwenye nyumba akakwambia ameondoka hajaacha maelezo yoyote. No? Wakati mnaishi pamoja kulikuwa na matatizo yoyote labda hivi?
Alikuwa ananipiga yaani zamani kabla sijashika ujauzito alikuwa tu mapenzi, tunaishi tu vizuri.
Mm.
Alivyokuja kubadilika nilivyokuwa na ujauzito wa mtoto. Na usiku amelewa mfululizo, au saa nyingine asirudi kabisa, na hela ndani asikuachie. Basi anaanza kuniambia kwenu hauendi, nenda kwenu, mimi wewe kila siku nang'ang'ania. Nikaona ndio hiyo siku akatoa hela akasema nenda nyumbani kwa wiki moja afu nitarudi. Kumbe ndo alikuwa na mpango wa kufanyaje, wa kunitoroka.
Au kukutoa.
Ndio nikawa nikimpigia simu, ndio niliporudi nikimpigia simu akawa hivyo hivyo anajibu mwenyewe sehemu ya mikelele mikelele tu nampigia na mimi. Basi
Hujawahi kuwa na mawasiliano na ndugu zake labda?
kuna mama mmoja hivi alikuwa na kumbe alikuwa anaogopa. Kakuta yule baba mimi nilikuwa namuona ni mstaarabu, yani ni mtu wa wakati. Kumbe ni mshenzi, alikuwa anasema anaogopa mama yake. Yule kumbe mama yake wa hiari kabila moja.
Okay.
Mtu wa pili.
No? Pole sana sana. Lakini mimi nachokushauri hicho kisiwe kitu cha kukatisha wewe tamaa. Yaani isikukatishe wewe tamaa ya maisha, yaani isikufanye uone kama labda wewe ni mtu tofauti na watu wengine. Sababu watu wana matatizo tofauti tofauti, lakini matatizo yanakuja kwa sababu, na unapopata matatizo, moja inaweza likawa funzo kwako, lakini inaweza pia ikawa ni funzo kwa watu wengine. Umetumiwa kama mtu ambaye mtu mwingine anapoisikia story yako anajifunza kitu, umeelewa? Lakini pia Mungu anapoleta jambo fulani kwako, pale unapolikabili ndio unaonyesha wewe jinsi gani umekuwa strong, sio? Umenielewa? Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kuangalia jinsi gani unaweza kulitatua hilo tatizo, lakini usikate tamaa.
Unapopata nafasi ya kukutana na watu kama hivi, like mimi nimekutana na mimi ni msanii, ni mwanamuziki, ni mtu ambaye anajulikana na watu wengi, ni umeelewa? So ninapoielezea habari yako kwenye platform yangu, watu wengi wanapata kujifunza na kujua, lakini anaweza akatokea mtu mwingine akasema nikusaidie, umeelewa? Au watu wa Ishi Kistaa pia, watu wa Green Telecom. Lakini mimi binafsi kwa story yako ambayo umenielezea, labda nataka nijue tu kwa sasa hivi maisha yako unayaendeshaje?
Mimi nafanya biashara,
Biashara gani?
nauza maandazi.
Okay. Sasa nani alikupatia msingi wa kuanzisha biashara ya maandazi?
Kwa nimeenda kanisani iliokoka kwanza, akanipatia msingi kama 20,000, nikanunua unga wangu wa ngano, mafuta na vifaa vingine vilikuwepo pale nyumbani, basi nikaanza biashara yangu, nashukuru Mungu.
Okay. Bado unaenda kanisani
Naenda kanisani.
na unamwomba Mungu kila siku? Hakikisha unamwomba Mungu anakusaidia katika hili. Mungu anatenda. Mungu anatenda, yani Mungu ni mtu ambaye anamtazama kila mtu na anampa mtu kadri vile ambavyo anaomba. Sijui umenielewa. Kwa hiyo usiache kuomba Mungu. Lakini labda tu mimi nikuahidi, mimi binafsi nitachukua mawasiliano yako, nitaangalia na niweze kukuwezesha pia kwenye hiyo biashara yako, kama ni kukuongezea msingi kidogo au nini, umenielewa? Mimi kama mimi sasa, lakini bado nakusisitiza usikate tamaa, na kama hivi nimekufahamu tayari kwa haraka haraka hapa, kwa sababu ndio kwanza nimesikia story yako, siwezi kusema kwamba nitakusaidia A B C D, lakini labda nitapoondoka hapa story yako itabaki kichwani, nitaipatia majibu mengi sana, labda naweza nikarudi na msaada mwingine mkubwa zaidi ya hapa, hii hatua ya kwanza ambayo mimi na wewe tumeonana. Lakini binafsi nimejifunza kitu na nafikiri nawafundisha kitu pia hata watu wengine ambao wako karibu yako wanakuzunguka. So usiache kuendelea kumwomba Mungu. Maisha ni mapambano. Kuna watu leo hii, huu mwezi wa mapenzi, mwezi wa Valentine, wako na wapenzi wao wanafurahia, lakini tunaona kama hivi kuna watu wengine wanateseka na mapenzi hayo hayo. Mapenzi hayo yanawapelekea wao kuja kuwa watu ambao mwingine anajihisi kama amekuja kuletwa duniani kwa ajili ya mateso, lakini sio kweli. Kama nilivyosema mwanzo, kila kitu kina ufumbuzi. Kwa hiyo wewe endelea kumwomba Mungu, Mungu atakusaidia. Lakini pia kwa kuwa umekutana na watu wa Ishi Kistaa, umekutana na mimi, bado pia una nafasi ya kuomba msaada mwingine. Umeelewa? Kupitia Rogers, unaweza ukacheki na Rogers, bwana nimekwama hapa na hapa, mimi akanipigia nikaona na kusaidia sehemu gani. Hivyo ndio watu wanavyoishi, na kujuana na watu pia ni utajiri mwingine. Huwezi kukosa msaada. Ungekaa peke yako ndani usingepata msaada, lakini ulitoka ukaenda kanisani ukakutana na watu wakakujua, wakasikia matatizo yako. Mungu kawapa moyo, wakaja wakakusaidia mtaji wako kwenda kufungua biashara. Kwa hiyo Mungu anasikiliza maombi yako. Siku atakudondoshia jambo ambalo wewe hutoamini limefikaje kwenye maisha yako. Mimi niendelee kukusihi tu, relax, lea mtoto wako, sije ukapata kishawishi cha kufanya jambo lolote baya kwa mtoto wako.
Yeah.
Usije, yani mlee kwa mapenzi yote, usimuonyeshe huyu mtoto ni malaika, usimuonyeshe kama wewe kuna kitu una feel ndani yako, kuna kitu kinakusumbua. Kuna time najua inafika unaweza ukawa na maisha magumu kiasi kwamba ukawa unataka kulia. Usilie mbele yake, usilie kwa sababu mama na mtoto kuna muunganiko kama alivyokuwa tumboni, na hata akiwa huko nje spiritual ana muunganiko na wewe. Yaani wewe kusononeka, kuna kitu naye kwake kinakosekana, anakosa faraja. Kwa hiyo usimuonyeshe mtoto ile hali ya kwamba wewe unaumia nini. Wewe pambana. What's good ni kwamba una viungo vyote, Na miguu, mikono, naanza kufanya shughuli zozote. Umeelewa? Yeah. Hello. Hii ni kampeni ya Valentine kupitia Ishi Kistaa. Mimi naitwa Msami ama unaweza kuniita Msami Baby. Leo nilipata nafasi ya kukutana na moja kati ya mashabiki ambao wanapenda muziki wa Bongo Fleva lakini pia wanapenda kazi zangu. Kimsingi nimesikiliza story yake, ni story ambayo inahuzunisha lakini inakufunza kitu fulani ndani yake. Nimefurahi kukutana na shabiki yangu, nimejifunza kitu, lakini pia nimepata nafasi ya kuongea naye na kumshauri mawili matatu juu ya matatizo yake. Tunachotokea kuelewa tu kwenye maisha, sio kila unamuona barabarani anapita anacheka ukawa unamjaji kwa nje. Kuna watu wanaishi wana vitu vingi sana kwenye mioyo yao. Kwa hiyo kwenye jamii zetu, haswa sisi wasanii, tunatumika kama kioo. Kwa maana gani? Tunatumika kuelimisha watu, tunatumika kuwafunza watu. Kwa hiyo labda mimi napokuwa napata nafasi kama hii kwangu mimi, kwa sababu tayari nyuma yangu kuna watu wengi wanaonitazama, mimi nakuwa kama sehemu ya kioo, sehemu ya kureflect matatizo mazuri, mabaya ambayo yanaizunguka jamii yangu, mafunzo, kuelimisha na vitu kama hizo. Ongea na shabiki yangu, nimeweza kumueleza jinsi ambavyo anatakiwa asikate tamaa kwenye maisha, na kwa uchache, kwa sababu jambo lake ni jambo ambalo limekuja ghafla, nimeahidi nitashiriki kumsaidia baadhi ya vitu ambavyo naweza kumsaidia. Anytime atachukua namba yangu ukiwa na matatizo madogo madogo. Lakini pia kama wewe unanitazama umeguswa au utaguswa na lile ambalo amezungumza, kwa muda wako unaweza kuwatafuta watu wa Ishi Kistaa, ukaangalia mawasiliano yao kwenye page yao ya Instagram Ishi Kistaa. Wakati mwingine sio mbaya ukijisikia kutoa mchango au hata mawazo kwa watu kama hawa, kwa sababu watu wa design ni watu ambao wanahitaji faraja, wanahitaji kutengenezewa mazingira ya kuhisi kwamba bado duniani kuna watu ambao wapo wanawatazama na wanawaangalia kwa jicho kubwa sana. So ni washukuru Ishi Kistaa kiujumla. Nishawahi kusema kwenye interview, hii ni platform ambayo inatupa nafasi ya kuweza kukutana na mashabiki zetu, kuzungumza, kujua matatizo yao. Wakati mwingine unapokutana na changamoto kama hizi, unapokutana na vitu kama hizi, vinakupa wakati mzuri wa wewe kutengeneza kazi nzuri ambayo ikiwafikia watu itakuwa ina mafunzo zaidi kwenye upana huu ambao tumeuona na kusikia kutoka kwa dada yetu. By the way, labda pia muhusika mwenzie na dada anaweza kawa labda anaiona interview, alichukua hili jambo kwa uzito. Sio kitu kizuri kumwacha mwenzi wako kwenye hali kama hii. Sio yeye tu, hata wewe unanitazama saa hizi, kama ni mtu wa aina hiyo au kama akili yako inakutuma kufanya kitu cha namna hiyo, sio kitu kizuri. Tumeletwa duniani tuishi, tufurahi, tusiwe sababu ya kuwapa watu wengine huzuni, tusiwe sababu ya kuwapa watu wengine maisha ya karaha. Kama sote tunaamini Mungu yupo, basi tuamini pia kwamba unapompa mwenzako maisha ya karaha, maisha ya huzuni, unakuwa unatenda dhambi. Mimi nashukuru tu kwa mara nyingine tena, nashukuru Ishi Kistaa. Naitwa Msami Baby, asanteni sana.